Najua nyimbo hii itakuwa na hatari kubwa kwa sababu najaribu kumpigia kelele mtu ambaye inaonekana ni kama jina lake halistahili kutajwa ndani ya nchi ya Tanzania, lakini naamini ya kwamba bado ni mtu ambaye ana haki ya kulalamika na damu ya mwanaye iliyomwagika ni ya thamani mno. Huu ni nini mwisho? Utakuwaje mwisho wa malalamiko ya Mbarikiwa? Ni nini mwisho? Utakuwaje mwisho wa kilio cha mke wa Mbarikiwa? Baada ya yule mjumbe aliyetumwa aende kumwonya Mbarikiwa aache kile wanachoita ukaidi, Alipofika nyumbani kwa Mbarikiwa siku ya tarehe 20 mwezi wa pili 2023, alipiga simu kwa kiongozi yule wa serikali aliyemtuma, akamwambia niko nyumbani kwa Mbarikiwa.
Sawa na maelezo yao.
Yule kiongozi akajibu akasema, nenda ukamuone, mkaidi sana huyo, utamuona tu, mkaidi sana. Katika kuendelea na maongezi yao, yule mtu aliuliza, je, unajua kama mtoto wake alifariki? Yule kiongozi akajibu kwa kujiamini kabisa, ndiyo najua, tulifanya hivyo ili tumtulize. Nisingefanya hivyo ningeonekana stoshi kwenye hii nafasi. Baada ya Mbarikiwa kusikia maneno haya, moyo wake uliingia mauti mara ya pili, ya kwamba mwanangu mpenzi sana, kumbe kuna watu walifanikisha mpango uliopelekea umauti wake. Siku chache baadaye aliona moyoni kama unapasuka, alishindwa kuvumilia na akaona yuko na machaguo mawili tu mbele yake, aidha ajiue au aweke wazi. Akaona kujiua itakuwa ni dhambi kwa Mungu, ni bora aweke wazi kwa kusema watu wote wajue, hata likimpata lolote, lakini ukweli wote uwe umewekwa wazi. Oh, ni nini mwisho? Utakuwaje mwisho wa malalamiko ya Mbarikiwa? Nini mwisho? Utakuwaje mwisho wa kilio cha mke wa Mbarikiwa? Siku kadhaa baada ya Mbarikiwa kuweka wazi, aliitwa kituo kikuu cha polisi Mbeya. Akiwa anahojiwa kwenye ofisi ya OCCID, aliwauliza maswali wale askari waliokuwa wakimuhoji kwamba mimi mwenzenu nimeibiwa kuku, niko nalalamika mwenzenu, mwizi ameniibia kuku yangu, mnavyoniita kuja kunihoji, je, huyo mwizi mmeshamuhoji? Wakamwambia au wakasema ya kwamba tulitaka kwanza kuthibitisha juu ya maelezo yako, na kwa maelezo yao walidai ya kwamba maelezo hayo watayatumia kana kwamba ni watu walio na lengo la kumsaidia Lakini baada ya hapo ilionekana maelezo yale yameandikwa kwenye fomu ya folio D.
kufungua kesi ya malalamiko.
Mchungaji akaanza kushangaa, inakuwaje tena mimi mlalamikaji maelezo yanaandikwa kwenye fomu ya mtuhumiwa? Kumbe tayari mambo yameshageuka. Huyu mtu aliyekuwa analalamika tayari amegeuka mtuhumiwa. Hivi kweli kama aliyefanya tukio hilo anasadikika kwamba yeye ni mtu mkubwa kwenye mamlaka? Ndiyo malalamiko ya mtu yageuzwe kuwa kesi. Inasikitisha sana jamani. Oh, ni nini mwisho?
Utakuwaje mwisho wa malalamiko ya Mbarikiwa? Lini mwisho? Utakuwaje mwisho wa kilio cha mke wa Mbarikiwa? Huo ndio ulikuwa mwanzo wa kesi ambayo Mbarikiwa alishtakiwa na jamhuri ya kwamba amesambaza taarifa za uongo katika mitandao ya kijamii. Japo mimi kwa upande wangu ninayo maswali magumu sana kuhusiana na kesi hii. Kama kweli ninyi wenye mamlaka mnayo majibu ya maswali yangu haya, niko mbele zenu, naomba mnisaidie kujibu maswali haya. Swali la kwanza, kwenye ile klipu ambayo Mbarikiwa alielezea kuhusu muuaji wa mtoto, alieleza kwamba yule muuaji alikiri kwa kinywa chake siku ya tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2023 kati ya saa 1 usiku hadi saa 6 usiku akiwa anaongea na simu na yule mjumbe aliyemwagiza kwenda kwa Mbarikiwa, simu ikiwa imewekwa loudspeaker. Mnahitaje taarifa za Mbarikiwa ni za uongo ikiwa mamlaka husika hazijatoa print out ya mazungumzo ya ile siku? Oh, ni nini mwisho? Utakuwaje mwisho wa malalamiko ya Mbarikiwa? Lini mwisho? Utakuwaje mwisho wa kilio cha mke wa Mbarikiwa? Ninachojua ni kwamba mngeamua kufanya haki, hata hiyo mahakama ingeweza kuita ushahidi wa print out ya mazungumzo ya siku hiyo, kwa kuwa huo ndio ushahidi namba moja kabla hata huyo mjumbe hajaitwa na kukiri. Basi hayo mazungumzo yangethibitisha tosha ya kwamba kweli muuaji alikiri mwenyewe. Kesi inakuwa iko wapi tena hapo? Lakini mimi bado naumia sana kitendo cha mtu anayeitwa mwenye cheo kwamba asingefanya hivyo asingetosha kwenye hiyo nafasi. Lakini mwisho wa yote, pamoja na maumivu ya kuuawa kwa mtoto, unajikuta uko kwenye hatari ya kutaka kutupwa gerezani miaka 30 ati kwa kosa la kulalamika. Oh, kwa nini jamani, wameniulia mwanangu mpendwa. Natuma salamu zangu kwa Rasio Kantimbo. Sijajua nini kilitokea, lakini baada ya mchungaji Mbarikiwa kulalamika kuhusu mauaji ya mwanaye, wewe ndiye ambaye ulisema kwamba hutambui kuwa ana malalamiko yoyote isipokuwa analoshtaka tu. Nadhani wewe unaweza ukawa na maelezo mengi zaidi ya nini kiliendelea hapo katikati mpaka mtu ambaye mtoto wake ameuawa akawa hana tena haki ya kulalamika isipokuwa mashtaka. Hata kama itatokea nitakamatwa, nitafungwa kwa sababu ya wimbo huu, sawa tu, yote ni kufa. Hata hapa tulipo, mioyo yetu ina maumivu makali mno. Tukisema tusiongee, tukisema tusiimbe, bado tunakuwa tunaumia. Hakuna tulichoponya, hakuna tulichookoa. Damu ya ndugu yetu iliyomwagika ni ya thamani mno, na ikiwa tutapuuza, hata sisi wenyewe bado tuko hatarini. Kama tutaishi, twaishi kwa Bwana ili tufanye tulichotakiwa kufanya, lakini kama tukifa, twafa kwa Bwana. Maranatha.